Taarifa zinazofungamana na mvua ni kwamba Wakenya wametahadharishwa kuwa mvua El Nino itaendelea mwezi huu wa Januari katika maeneo tofauti nchini.
Idara ya hali ya anga inasema kwamba mvua inatarajiwa kuendelea kunyesha kwa wingi na kusababisha mafuriko katika baadhi ya maeneo kama Brenda Wanga anavyoarifu.
Mawingu yenye mvua kwa kawaida hayashuhudiwi mwezi wa Januari hapa nchini, lakini mambo ni tofauti mwaka huu. Mvua hii inayonyesha sasa ilianza mwezi Oktoba na kusababisha mafuriko, na sasa watabiri wa hali ya hewa wanasema El Nino itaendelea.
Yes, the season for the year 2023 for the short rains is influenced by the El Nino phenomenon. And the strength of the El Nino phenomenon this time is such that it is strong enough to keep the season up to end of January.
Idara ya hali ya hewa inasema mvua itanyesha yamkini katika kila maeneo nchini. Aidha, kuongezeka kwa kiwango cha mvua siku chache zilizopita kinadaiwa kutokana na matukio ya hali ya anga katika bahari ya Hindi.
On Friday, we had this cyclone that we've been observing over the Indian Ocean, and it kind of made a sudden move and caused the kind of rainfall that we have received all over the country. It's been named Belal, Cyclone Belal. So that happening when the season is already ongoing is likely to cause what we have already experienced. And it's unfortunate that we have reports of lives that have been lost through this.
Mvua itaendelea kunyesha kwa wingi kulingana na idara ya hali ya hewa, huku ikiafikiwa kuwa mvua hii itasaidia katika sekta ya kilimo nchini, na wakulima wametakiwa kuendelea na mikakati ya kutayarisha mashamba kwa upanzi baadaye.
And those who cared to sow something like maize, and not just people, even for livestock, even wildlife, I think there is something positive about that. Problems arise over the areas that are normally referred to as agricultural grounds, especially those areas that are very, very steep.
Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.